Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo ekembea na Marimoko as always. Bwana, Mombasa au sio? Niko mitaa ya Bamburi kama kawaida, ndio mitaa yangu bwana. Kabla sijaenda mbali, nataka unifollow ama kama hujawahi nifollow ama hujawahi subscribe channel ya kwangu Tizo Media kupitia YouTube ya kwangu Tizo Leo, akaunti yangu ya Facebook na Instagram, vile vile pia page ya Umbea Tizo the Presenter, kwa sababu ya TikTok Tizo Media, au sio bwana? Bwana, leo niko na mwanangu kutoka Likoni, anaitwa jina lake kwa like anisumbua NALXY LEE. Mwanangu kutoka Likoni, jamaa anasema kwamba yeye ndo msanii nambari moja ya huko Likoni, yeye ndo msanii amebaki peke yake. So yeye kana anashangaa inakuwaje, kwa sababu Likoni najua kuna wazawa wengi sana. Naongelea kina Fatesa, kina Chikuze pia ni damu ya Likoni, naongelea kina Ramarila, kina Kelechi pia ndani wametoka Likoni. Lakini kidogo Kelechi na Diani na Likoni kitu kama hicho, sio bwana. Kuna kina David Gize, kuna wasanii wengi Likoni, sio bwana. Lakini jamaa anasema yeye ndo msanii peke yake amebaki Likoni. Kwa nini amebaki Likoni yeye peke yake? Unataka kunajua mambo mengi, lakini mwana niko naye hapa, nataka tupige story na yeye, au sio bwana? Kama kawaida. Oye mwanangu, inakuwaje? Kiaje? Oye boss, vipi?
Wa fresh kabisa.
Mambo good?
Safi, nashukuru kabisa.
Bwana. Unajua jana nilivyopost kitu ile story yako watu walikuwa wananiambia mimi hata simjui huyu nani. Nikasema sasa kufa mimi acha basi nimlete kwenye Tizo Media watu wamjue ni nani. So kwa kifupi kabisa mwanangu, jiintroduce kwa kirefu kama watu wajue na NALXY LEE ni nani, amezaliwa wapi na mbona muziki si vitu zingine.
Safi. Wa kwenye hawanijui, mimi ni NALXY LEE, a boy from Mombasa. Yaani nimezaliwa Mombasa na nimekulia Mombasa. Yaani mimi kama unijui basi mimi ndo NALXY LEE hapa. Yeah.
Usiambie umezaliwa wewe jina lako NALXY LEE, majina yako ya vitambulisho wewe ndugu yangu.
Kwani Tizo atakali Tizo atakonipe kazi nini?
Mimi sikujui.
Si mimi naona NALXY LEE la tosha ama?
Wajua kuna ile kwamba tujue kidogo background ya msanii vitu kama hizo.
Oh, sawa, mimi naitwa Ali Bakari. Yeah.
Mzaliwa wapi?
Mimi ninazaliwa Likoni. Na ID yangu nikikutolea inasema Kilindini.
Sasa Kilindini alikuwa unashangaa inakuaje?
Si Kilindini, yani watu wa Mombasa wote ID zao zimeandikwa Kilindini. Ama sijielewi.
Au sio bwana? Bwana.
Ama sijielewi.
Uko vizuri.
Basi.
Wewe muziki umejipataje mzee?
Kwenye mziki bwana, mimi yani Likoni mimi ndo top bwana. Kwa sababu nimeangalia yani watu mziki wanaofanya na mimi wangu unaofanya tofauti. Yaani nisema watu sasa hivi watu wanaona kama mwendawazimu ama watu wanaona napayuka, lakini in reality mimi nafanya mziki wa kisasa. Mimi nafanya mziki wa kisasa. Hao wasanii wenye mnawaranki mnaweka top hao bwana washapotezwa na jaba. Mgokaa umewapoteza, wengine wanaimba kizamani. So mimi peke yake ndo nimebaki na uko Likoni. Niombeeni jamani.
Cheke mzee.
Waniombee.
Ngoja Nali. Mimi ningetaka kufahamu. Hivi wewe wasanii walikuwa na ambao maybe ulikuwa unawaangalia sana na kabisa wamepotea ni kina nani?
Naam. Niwataje tu kwa kesi.
So tunaongea tu kwa si kwamba tunaongea kwa ubaya.
Oh, sawa. Sio kwa ubaya lakini. Mimi nilikuwa nafuatilia sana kina Chikuzee. Ushaona? Chikuzee alikuwa na mtop sana na mrank ile mbaya namwangalia sana. Nani mwingine alikuwa nikumbushe maana hata siwajui sasa hivi.
Unajua wote kabisa?
Yaani nasahau una Fatiesi naye ni wa kitambo.
Fatesi.
Fatiesi mimi nilikuwa namkubali nilivyokuwa nasoma sababu ngoma alizokuwa anafanya hiyo time nikiwa class 4 ilikuwa zina trend na huo muda, lakini saa hizi namtambua tu kama legend, heshima yake iko pale pale, lakini kwa sasa Likoni si mimi ndo top number 1. Kwa sasa yuko chini.
Kwa sasa yani uko chini kabisa.
Kwa sasa yuko chini.
Hivi maybe ulizo swali labda unadhani kwa nini sana ya Likoni iko hivyo ama maybe wasanii wa Likoni wengine ndio hao ambao wamepotea mpaka wao wanasema ndio namba moja. Unadhani kwa nini wasanii wa Likoni wako hivyo? Yaani kwa nini kumelala?
Watu wa Likoni bwana, najua wenyewe ndo wamejiweka chini, wameua brand zao. Kuna watu hata wakienda wakiperform talento hapo na Likoni bado hawezi jaza sababu wameua brand. Wanajiweka hali ya kawaida, ni ile kujibrand ile wametoa, wamejiweka kawaida. Yeah. Wanategemea watu wa majuu huko, ikifeli basi ndio hivyo mtu anakuwa kawaida. Hiyo ndo sababu. So wameua brand, ndio maana nakwambia Likoni watu wamekufa, wameua brand. Msanii unaenda kanunue mugoka 50 unachonga.
Wenyewe tu yani.
Hiyo ni brand unaua hiyo. Nunua mirungi.
Kwa watu yani mirungi lakini sio mirungi.
Mirungi sawa, unajua mtu akikuona unakula mirungi uko tofauti na mugoka. Mugoka ni 50 tu bro. Lakini mirungi ni kuanzia bango 3 kwa sijui.
Mpaka unajua bei zake mzee, ndio maana humo.
Mimi simo lakini naelewa haya mambo.
Au sio bwana?
Yeah.
Eh bwana, sawa. So kwa sababu pia wewe ni mzao wa Likoni na maybe umejifunza vitu vingi kulingana na wale wasanii ambao unaona Likoni. Na watu maybe ulikuwa ukiwaangalia sana unasema wameshuka kibrand. Wewe kama pia damu ya Likoni, umejipangaje kuhakikisha kwamba pia wewe hufollow hiyo path ama hutaanguka kwenye hilo dimbwi la mogoka sijui na mirungi vitu kama hizo? Umejipangaje sasa?
Mimi nitahakikisha mwekezaji wangu aliowekeza hapa nitamfanya yani azidi kuwekeza. Na unajua fall yaitwaje? Yaitwaje ino?
Ipi? Fall down ama fall up? Ama fall down, fall out.
Fall down. Hiyo fall down hiyo ndio inafanya watu wengi wanajiingiza kwa hizo vitu.
Aha.
Lakini nitahakikisha mwenye amenishikililia ambaye ni Bemaman Entertainment.
Inaitwa?
Bemaman Entertainment.
Oh, aha.
Nitahakikisha yani haniachilii, sije nikaangukia pale alipo wenzangu.
Aha.
Yeah, sababu fall down, kukosa mwelekeo, management nini ndio inafanya wengine wamekuwa watu wa kawaida, usanii umewatoka. Yeah.
Kwa hivyo sababu uko under management.
Yeah, mimi nashukuru niko na management. Mimi niko na management.
Wewe ndo boss ama wewe ndo una managiwa?
Mimi sio bosi, mimi ndo na manager, lakini yani na play role fulani yani pale.
Okay. Sasa sana nakumbuka kidogo kipindi cha nyuma mimi na wewe tukikaa mtaani kule, mimi nakumbuka nishakutana naye sehemu kadha wa kadha. Sasa sitaja kwenye kamera hapa, lakini nishakutana naye mara kadhaa. Ndani kwenye video shoot nyingi sana za baadhi ya wasanii wengine, nadhani unawajua mwenyewe. Sikuwahi kama maybe wewe pia ni mwanamuziki. Umejipataje kwa muziki? Yaani umejuaje kwamba mimi naweza imba?
Mimi naimba tangu shule. Ninafanya mziki sana, sema saa hizi ndo pengine ilikuwa ni muda wa Mungu. Watu wameamua nioneone kama Tizo Media ushaona, lakini nimeanza kitambo. Hata hizo enzi ukiniona kwenye video zilikuwa ni my experience ya vipi video mtu anafaa vipi, ushaona, kutafuta experience. Lakini sasa mimi ndo nimeingia kwenye game kabisa kabisa. Yeah.
Ah. Nyimbo ngapi sasa?
Na Moyo Koma, niko na Woman, niko na Tokea Ghetto, niko na Pombe Naongea, na ngoma 6.
Aha.
Yeah. Na kuna ingine ya Valentine.
Yatoka kama lini?
Hiyo itatoka hapo tarehe 10, tarehe 12 hapo inshallah.
Bwana. Sasa kuna moment pia nadhani nilikuwa na video ulikuwa na Kelechi. Watu wakasema labda Kelechi alikuwa ni mwalimu wako anakufunza vitu, ilikuwa ni collabo ama hiyo yani ile scene ilikuwa vipi vipi wewe na Kelechi? Ni vipi vipi?
Kelechi yani ni rafiki yangu, lakini kwa vile tulivyojuana sana, sasa mimi nimemweka kwenye nafasi ya ndugu.
Ah.
Kuhusu hiyo video tukiwa studio nadhani tutazungumzia siku nyingine. Sitawaambia ni collab nini nini, lakini ina siku yake. Mpaka lile jambo likamilike lenye twafanya.
Aha.
Likikamilika nitakuja tena nitaelezea, lakini kwa sasa Kelechi ni kama ndugu kwangu.
Aha.
Ni mtu ambaye nikimpigia simu nikimwambia oh, hata nilindia brand, atanishikia, atanisikiliza. Yeah.
Sasa kuna watu wanasema kwamba wasanii ambao wanaochipukia huwa wengi sana wanalalamika kwamba hawasapotiwi, ili hali wao wenyewe hawajisapoti pia, unaelewa? So now that una management, wewe umejipangaje mwanangu huu mwaka? Ndo uprove watu kwamba wewe ndo msanii pekee umebaki Likoni, umejipangaje mzee? Collab nini?
Mimi kwanza naamini support ipo. Wajua hata kama pengine redio haitokucheza, lakini umefanya ngoma kali. Kuna mitandao mingi mtu anaweza jitoa mwenyewe. Huwezi posti ngoma kali TikTok iguse mtu akose kuitumia, akiitumia si ni support. So ma underground wanalalama sijui wasupporti, hawajui wanachokiimba. Presenter bwana pia mwanadamu hawezi sikiliza ngoma mbaya kisa ya kusupport wewe. So waache kulalamika, wafanye mziki mzuri, wataonekana top.
Sio bwana.
Yeah.
Sasa juzi hapa tulikuwa tunaona inaitwa reunion bwana, naongelea ama reconciliation bwana, kuhusiana na Willy Paul na ndani na Bahati pale wakafanya ngoma nyingine mbili kali sana, lakini mapokeaji ya watu wengi walikuwa wengi wana criticize zile ngoma sema kwamba wametumia tu producer wale wale, wametumia tu melody za kawaida. Wewe kama msanii maybe unakuja na maybe unaangalia maybe kuungana kwa Willy Paul na Bahati nadhani kutasaidia industry ama maybe msemo ama una usemi gani kuhusiana na collab ile?
Maybe kiwao wametengeneza tofauti zao, lakini kimashabiki wamewaboresha.
Unamaanisha nini kama boresha?
Yaani ule ugomvi ule ulikuwa ladha fulani yani, lakini sasa hivi wameungana, mambo yangu kwa kawaida sana. Sana yani, mambo yangu kwa kawaida.
Aha.
Wangebaki tu vile vile na tofauti zao wenyewe, lakini kazi zilikuwa zinatoka kali.
Lakini sasa hii sona ime trend lakini itapotea, tutakuwa tu Willy Paul na Bahati kawaida tu.
Ah.
Basi.
So in short wewe unamaanisha kwamba labda bifu zinauza kuliko hata uwiano.
Ya bifu zinauza lakini sio bifu za chuki chuki kweli. Mimi nawaambia wasanii wengine wakiwa na bifu ni bifu mpaka wakiona wanataka pigane bastola. Bifu ziwe kwenye kazi.
Ah!
So bifu paka mnarogana bwana.
Uchawi tena?
Kuna watu warogana. Mtu hazikwi na mziki.
Wewe usharogwa? Ama ushafikiria ama ushawaza kwamba unarogwa?
Mimi sijafikia huko kwenye kurogwa lakini nikiendelea hivi tarogwa.
Bwana.
Hapo. Si warogi hapo.
Warogwa.
Warogi wapo lakini sasa sijafikia hiyo level ya kurogwa. Lakini warogi wapo, watu warogana ukweli. Nishashuhudia watu wanarogana. Mtu anarogwa kabisa, ajua anarogwa na nani, lakini sitosema, ni story for another day.
Ngoja ngoja tuende pole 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 pole. Umesema kuna mtu alikuwa amerogwa lakini unajua anarogwa nani tunamuongea.
Mwenyewe alikuwa anajua amerogwa na nani. Na ni mambo na sanaa, kurogana kupo. Lakini yeye mwenyewe atakuja aseme siku moja. Sio taja nani lakini kurogana kupo. Sema tu watu mimi naona watu wasifikia hatua hizo mpaka watu warogana. Kisa mambo ya music. Yeah, music ni mambo ya dunia tu haya.
Bwana.
Sio serious hivyo.
Sasa pombe niongee, hebu ongelee kidogo ngoma yenu.
Pombe naongea lai bwana da. Ile ngoma mwanangu yani sijui yani nikwambieje yani.
Niambie tu.
Lakini ile ngoma mimi nina imani yani mimi naiona ni hit yani kama pia watu wanavyosema ni hit. Pombe naongea niliimba nikilenga watu ambao wamekata tamaa kabisa na mapenzi, wameamua pombe, nikaamua acha niwaburudishe. Shaona. Walai walai sitopenda tena ni pombe na mi. Walai walai hao watoto wadogo swataki nani. Nishajaribu mapenzi nikomizwa siwezi, nikadata na hata sami nikambulia kutendwa mi.
Ada.
Hebu ngoja kidogo, mama nawapenda ila umri mdogo. Ushaona?
Kwa mama tena utapotezwa kijana.
Mimi siwataki wa mama, ilikuwa ni mistari tu.
Ah.
Wapo wasanii wanategemea mama hapo Likoni kwangu. Asipotuma pesa mwezi landlord wagonga mlango kila saa. Wamama Arabuni, twajua. Siku yao ipo itafika.
Ngoja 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 nikuulize swali. Hivi unaweza nitajia wasanii wawili ama watatu ambao wamekuwa na watoto Warabuni huko Likoni mbona wajua?
Kesi hiyo.
Sasa wewe umesema kwamba kuna watu wamewekwa mpaka nyumba zilizofungwa.
Sifanyi tizo, sifanyi hip hop mimi.
Ah ah, si mambo na hip hop. Wewe ina maana unajua vitu vingi sana kuhusu Likoni.
Ya, najua vitu vingi lakini sifanyi hip hop. Unajua wenye wafanya hip hop waweza wakataja mimi ni wanangu wengine, so wacha tuwastiri. Lakini wajitafute, mambo ya kutegemea mimama so fresh. Wamama wachoka, wamama ni wa muda. Wamama ni wa muda, wapendi milele. Akiona ufanye kile kitu walitarajia uko nacho unamwagwa. So mtu ajitafute mwenyewe.
Wa. Bwana sawa. So sasa umejipangaje huu mwaka mzee baba tukimalizia malizia?
Huu mwaka bwana ameacha niwape siri yangu.
Mwambie kabisa pale kwa kamera.
Miezi miwili. Huu mwaka mimi nawapa siri yangu. Miezi miwili ngoma moja na video. Ramadhani ndio napumzika peke yake.
So unaenda kwani after Ramadhani kungeni magudu madudu.
Madude tu na yote yako tayari. Yaani yote yako sawa. Ngoja tu time ya kutoa.
Audio video, audio video.
Audio video. Pombe inaongea video tayari muda. Nasubiri tu time tu yani ifike niangushe. Lakini siangushi video kwanza mpaka ya Valentine sababu ishafika time yake.
Sio bwana. Sawa, nipe list ya maybe wasanii watatu ambao unatarajia kufanya kazi nao huu mwaka.
Kile cha Africana, Echo 254 na Kidis.
Ma producer,
Producer kuna Scana Vibes, kijana yuko vizuri sana. Yuko hapo Mwamba hapo.
Mwamba Records, eh?
Kuna Babits pia yuko vizuri. Alafu nataka nifanye kazi na Momo Beats. Yaani natamani sana ni siku moja. Alafu wanne ni Kelechi mwenyewe.
Oh, wanaweka mkono pia wa usanii na wa production.
Yeah, usanii na production ya.
Sio bwana. Bwana, mimi sina la ziada la kusema. Naona jamaa ashasema kila kitu kabisa. Cha kufanya jamani, tuwasupportini tu, ni wasanii wetu. Tuwasupportini, au sio bwana? Labda tukimalizia kwa mashabiki mazee, ama maybe kuna kitu nimekisahau. Hebu ongea na mashabiki wanakusikia.
Mi labda kitu ambacho umekisahau ni kuambia wakasubscribe kwa YouTube yangu sababu kila kitu mimi nimesema. Wakasubscribe kwa YouTube channel yangu @NALXY254. Wanifollow TikTok NALXY LEE, Facebook NALXY LEE 254 ama NALXY LEE. Hiyo tu yeah.
Ah, Salimia Likoni mzee. Mwanangu nyuma kamera Lizorobu umetisha. Big up sana. Oe, tunaenda.